Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilitosha kuwa nimetoa salamu, lakini ningependa kushirikisheni nyote katika ujio wenu katika msiba huu mkubwa uliotufika. Tulizoea mara nyingi misiba ikisimamiwa na kina Shekhe Kinana, ni shekhe kwa maana umri wake mkubwa huo. Katika misiba ya kiserikali huwa wanasema tunatoa dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake, alafu watu wanakaa kimya kabisa, haijulikani wanasema nini. Mimi nataka kutoa dakika moja hiyo hiyo, lakini natoa mwongozo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kuomba, hasa kuwaombea waliotangulia. Anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, walilladhina sabaquna waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa Sheikh Ali Basaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Basaleh hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu kwa kutangulia kwake. Lakini ili tupate ushiriki wa kila mmoja wetu, mimi sitoi dakika moja, natoa nusu dakika. Kila mmoja wetu amtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yake, ili apate sifa ya kumwombea msamaha mwenzie aliyetangulia. Ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi kwanza, kisha msamehe na ndugu yetu. Salamu zangu ni hizo. Kaeni kimya kwa dakika moja, mfanye msamaha, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunufaike na amin ya kila aliyekuwepo hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.